Kwa majina naitwa Laban Kayihura, mimi ni mwenyeji wa Rwanda na nilikuja pamoja na mwenzangu na wenzangu wengine tukija kwenye semina ya Kaishanjiro. Baadaye ilipokaribia kuisha tukawa na mpango wa kuja kushiriki pamoja nanyi na Mungu ametuwezesha. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la pili, kama mlivyosikia, ndugu yetu alikuwa mtendakazi hapa Kenya, lakini ana miaka 7 ameelekezwa kwingine. Lakini leo tumefurahi kuwa pamoja naye. Kwa hiyo muda nilio nao tajaribu kuufupisha sana ili angalau awe na dakika za kututibu, sababu najua ni daktari. Mtakubali?
Ndio.
Maana mimi nimekuwa nanyi siku za kutosha, ingawaje na nyinyi na mimi nakaribia kuwaacha kidogo. Maana kikao cha kanisa kilinituma mahali kwingine. Kwa hivyo mimi sio mfanyakazi tena wa Kenya. Awamu hii nilisema niwe na muda wa kuwaaga. Ni kwamba hii wiki tunaondoka nyumbani, lakini mimi na mwenzangu ambaye anatoka nchi ya Cameroon tutaenda kufungua kazi katika nchi inaitwa Senegal. Mtatuombea? Yes. Maombi yataendelea kuwa pamoja nasi sababu lazima ujumbe uhubiriwe duniani kote. Ila mmekuwa na watendakazi wengi na wengine wameongezeka. Ilikuwa hilo tu basi. Muda wetu tutautumia vizuri, na kabla ya kuendelea na somo nitaomba. Ushukuriwe Bwana wetu na Baba utupendaye, umekuwa pamoja nasi katika maisha yetu ya kila siku, na siku ya leo umetufanya tukutane ili utushauri, utuonye, utuongoze. Tumeyasikia mengi na bado tunaendelea kuyasikia. Tupe usikivu mwema, tupatie uwezo wa Roho Mtakatifu wa kutuelezea yaliyo kweli, tupatie nguvu ya kuyatekeleza na kuyahifadhi katika mioyo yetu. Tunaomba tukiamini kwamba utafanya kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Na kwa sababu ya kuokoa muda hatutakuwa na mkaremani, nitakuwa ninachanganya lugha mbili, si ndio? Tunataka kujifunza topic inasema unafanya nini katika njia ya kwenda Misri? Urakora iki mu nzira ija mu Egiputa? Unafanya nini katika njia ya kwenda Misri? Watu wanaokwenda mbinguni wanatoka sehemu tatu. Wale walioko nyuma tuko pamoja. Watu wanaoenda mbinguni wanatoka sehemu tatu tofauti. Wanatoka Misri katika upagani, wanatoka Babeli katika mafundisho ya uongo, wanatoka Laodikia ni katika hali ya uvuguvugu. Wakishaungana ndipo wanakuwa kanisa la Mungu. Lakini kwa sababu tungali vitani, kuna wakati watu wanarudi nyuma, wanarudi katika ile njia ya kwenda wapi? Misri. Sasa Mungu anawauliza, huko katika ile njia ya kwenda Misri ukitaka nini? Taomba sasa tusomee mafungo kama matatu ambayo yatakuwa yanajenga somo letu. Abantu bajya mu ijuru bava ahantu hatatu. Mu Egiputa ni mu bupagani, Babuloni ni mu nyigisho z'ibinyoma, Laodikiya ni mu kazuyaze, naho basabwa kuvayo. Ariko kubera ko bakihanganye na Satani, hari uburyo abantu basubira muri kariya kayira basa n'abakumbuye ibintu byo mu gipagani. Sasa neno la Mungu linauliza hivyo. Nitataka watu wasomaji watatu, kandi ndifuza ko amasengesho nawe abamo.
Wewe utatusomea Matendo ya Mitume 7:39. Msomaji mwingine yuko wapi? Huko nyuma. Nani atatusomea Kiswahili?
Nsome mu Kinyarwanda.
Mtasoma Kiswahili. Si na wewe utasoma. Tusomee Yeremia 2:18.
7.
Chege, unataka kusoma na wewe Kiswahili? Ndio, wewe utasoma Numbers, kitabu cha Hesabu 14 fungu la kwanza hadi 4, na nyote mtafuatana hivyo ili tuweze kukariri somo letu vizuri.
Anayeanza ni nani?
Anayeanza ni Masengesho, anaanza na Matendo ya Mitume 7:39. Byakozwe n'Intumwa 7:39. Agiye kuhadusomera twumve. Wowe uko ufite Bibiliya rero ab'ikinyarwanda urabura gusoma nawe. Kisimama ili sauti ifike mbali.
Nasema mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Rudia.
Narudia, mtu
Mtu huyo ni Musa.
huyo baba zetu
Hawakutaka kumtii.
hawakutaka kumtii,
Hawakutii Musa ambaye aliwaongoza Waisraeli,
bali wakamsukumia mbali
wakamsukumia karibu mbali.
na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Kitu tunapata pale sio kwamba walirudi Misri na miguu yao na mikono yao na mwili wao, bali walirudi Misri wapi? Kwa mioyo yao, kwa roho zao. Yaani mwili ukawa jangwani, mwili ukawa unaenda Kanani, lakini mioyo ilirudi wapi? Misri. Mwingine sema wewe ndio utafuata.
Yeremia
Yeremia 2:18.
inasema hivi Yeremia 2:18, na sasa una nini utakayotenda katika njia iendayo Misri?
Katika njia iendayo Misri,
Kunywa maji ya Shihori?
unataka kunywa yale maji ya Shohari?
Au una nini utakayotenda katika njia iendayo Ashuru?
Ndiyo.
Kunywa maji ya ule mto?
Ni maswali ambayo Mungu anawauliza Waisraeli, sababu kila mara japo aliwatoa huko, lakini mioyo yao bado ilikuwa inataka katika hizo njia za Misri, njia za Misri. Mungu anauliza, unafanya nini katika zile njia za kwenda Misri? Ni yale maji unayakumbuka. Je, unaenda kufanya nini huko? Tusikie sasa Chege naye atusomee.
Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi 4.
Hadi 4.
Nasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia.
Ndiyo. Wakalia.
Watu wakatoka machozi usiku ule,
Wakalia.
wakalia. Watu wakatoka machozi siku ule.
Endelea.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana.
Wakaambiana,
4, na tumweke mtu mmoja awe akida,
tuweke chief kiongozi
tukarudi Misri.
ili tukarudi wapi? Misri. Kwa sababu nyinyi ni wasomaji wa Biblia, nataka upande huu watu wawili watuambie ni shida gani ambazo zilikuwa Misri kwa wana wa Israeli, kubwa, zile kubwa ambazo walizipata huko Misri. Mama Sandra.
Hawakuwa wanapata ile chakula yenye walikuwa wanakula huko Misri.
Nataka nirudi swali ndio ulisikie. Walikuwa wamemaliza miaka 430 Misri, walikuwa wanafurahi. Sasa shida walizokuwa nazo ni gani?
Hawakuwa na nafasi ya kuabudu.
Ya kwanza, hawakuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kuabudu Mungu. Pili,
Ya pili, walikuwa wanatumikishwa kazi zinazochosha.
walikuwa wanatumikishwa kazi zinazochosha sana. Tatu, na narudi upande huu, shida ambazo Waisraeli walipata Misri ni gani?
Hata wamama wakijifungua walikuwa wanapooa watoto.
Wanauliwa watoto,
Wewe mwalimu, sitaki ujibu sana, nataka huko majibu angalau mawili. Shida ambazo wana wa Israeli walipata katika nchi ya Misri. Kweli hamzikumbuke? Hakuna. Fedha, walikuwa na shida gani?
Ababyeyi barabyaraga bakabahagarikira ko abana bapfira mu nda. Ntibabyaraga neza mbese, bashakaga ngo abana bapfa.
Aha, Grace.
Bicaga abana b'abahungu.
Bicaga abana b'abahungu.
Kuua watoto vijana. Akizaliwa kijana wanafanya nini? Wananyonga. Akizaliwa kijana wananyonga. Wanatumikishwa zile kazi. Alafu pia hawana nafasi ya kuabudu, hawana neno, wako katika utumwa.
wakawa wanapigwa viboko, wakawa wanapigwa viboko kila siku,
Wanapigwa nini?
viboko.
Viboko. Mpaka wakapunguziwa maji, wakapunguziwa ngano, wakapunguziwa kila kitu, waliteswa. Lakini jinsi shetani alivyo mubaya, walipofika jangwani, nataka niwaulize, walipata njaa au walilishwa? Walifanyishwa kazi za gani? Kuna kazi walifanya hapo? Ilikuwa asubuhi kwenda, si ndio Patrick? Ukiwa na njaa unaenda kufanya nini? Kuokota mana, unaletea watoto. Ya jioni unaenda unaokota. Wakitaka maji, kulikuwa na mwamba, wanaenda kuchota, wanapata maji. Lakini wakanungunika mpaka wakasema wanataka kurudi Misri, waweke kiongozi warudi Misri. Tunaposoma mambo yao tunashangaa sana, mpaka unawashangalia hao watu walikuwa na akili, walikuwa na wazimu gani? Lakini ndivyo ilivyo kwetu sisi. Wengi wametoka katika upagani wa pombe, wa uzinzi, wa mambo ya uongo, wa kuvunja amri za Mungu, kama vile hawa watoto wamezizungumzia. Lakini kumbukeni kwamba hatujafika Kanani, bado tungali wapi? Jangwani. Na jangwani kuna majaribu. Kuna majaribu. Kwanza kuna kuchoka safari. Sasa maandiko yamesema ya kwamba Musa wakakataa kumtii na mioyo yao ikarudi wapi? Misri. Karudi Misri. Sasa mchana wa leo ni kujiuliza, je, safari yangu inaendelea au katika moyo wangu nimeanza kurudi wapi? Misri. Unajua kuna dalili za kurudi Misri tu. Unaweza kuziona kwa maneno. Kuna vile watu wa Misri wanaongea.
Ndio, ndio,
Ndio au sio? Kuna lugha za Misri, kuna mavazi ya Misri, kuna ulaji wa wapi? Wa Misri, kuna miradi ya watu wa Misri, kuna vile tunarudi Misri tukiwa ni mioyo imeenda huko na tabia zimeenda huko. Na katika somo letu labda tutaligawa mara mbili ili tuokoe yule muda, tutumie mchache ili ndugu aendelee kutusaidia. Swali ni kwamba unafanya nini katika njia ya kwenda Misri? Ni kama vile Mungu angetuambia kwamba hakuna mazuri ya wapi? Ya Misri. Yaani kurudi Misri ni kama kujinyonga. Misri ni katika upagani. Na upagani una dalili tatu. Dalili ngapi? Upagani ni nini? Ni maisha ambayo hayana sheria. Maisha ambayo hayana nini?
hayana sheria,
Yaani unakula unavyotaka, unaongea unavyotaka, unafanya kila kitu bila nini? Bila mpaka.
bila mpaka,
Hiyo ndio wanaita nini? Upagani.
pagani,
Hata ukitukana mtu unaenda unajigamba, wavuga uti rwose namuhamije, sababu hakuna sheria aliyo nayo.
unafurahia.
Namba 2 ni maisha yasiyoogopa kitu. Unajua mtu aliye na hekima lazima awe na kitu ambacho anaogopa. Tatu ni maisha ambayo hayakubali ushauri.
Ni ukutemera inama, kutagira amategeko akugenga, ni ukutagira icyo utinya. Nibyo bita ubupagani. Na hayo maisha mnaona watu wanaendelea kuwa wengi ambao hawaogopi. Mperutse kumva uwo muntu, cyakora yarantangaje, ni umwe mu bantu yari kuri ibi by'ikoranabuhanga, aravuga ati njyewe, ati ntabwo njya ngirwa inama. We yafashe icyemezo ngo aba yagifashe ngo ntajya agirwa inama. Mimi nikiamua hakuna mtu anayeweza kunishauri. Nikamshangalia sana, kasema hii ndiyo inaitwa upagani. Upagani ni kuwa na maisha ambayo hayana sheria, ntugira itegeko rikugenga. Kama wewe ni kijana, kurudi usiku hakuna unayeomba ruhusa, unarudi masaa unayoyataka, unakula vyovyote unavyovitaka. Ile ndiyo inaitwa upagani. Lazima mtu wa Mungu awe na sheria. Kuna sheria za mwili wako, kuna sheria za Mungu, kuna sheria za familia, hata kuna sheria za nchi. Lakini kuishi bila sheria, bila ushauri na bila kuogopa. Unajua uoga unatusaidia. Katika Ufunuo 14 fungu la 6, hatutasoma lakini mtaandika. Inaandikwa kwamba ogopeni Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa lugha zingine, craignez Dieu, ogopa Mungu. Fear God, ogopa Mungu. Watu ambao hawaogopi Mungu, hawaogopi wazazi. Hata kuogopa society inasaidia. Si ndio Mama Lidi? Unasema nikifanya hivi itaonekana vibaya, unawaogopa. Alafu kuna mambo fulani yanafanya nini? Lakini siku za mwisho hizi ni siku ambazo watu hawaogopi. Ndio maana wanavaa uchi, hawaogopi, hawaoni aibu. Akifanya mambo ambayo kabisa hana mpaka. Sasa hiyo ndiyo inaitwa kurudi Misri. Sasa neno la Mungu linatuambia ya kwamba kuna kurudi Misri kivyako na kuna kurudi Misri kikanisa. Kanisa linarudi Misri. Hayo ndiyo tutaona mawili, alafu tuwe tumemaliza. Kuna vile unarudi Misri wewe mwenyewe na kuna vile kanisa linarudi linaenda Misri. Labda nisome hilo katika, nitaanza na kanisa, nitamalizia na wewe au mimi, na somo letu litakuwa limeishia hapo. Kitabu kinaitwa Christian Service, huduma ya Mkristo. Kiswahili ni 36, Kiingereza ni 39. Narudia, umurimo w'Umukristo.
Hiyo ni Kinyarwanda.
Nina Kiswahili. Kiswahili ni 36.
Chapitre kangahe?
Chapitre ni ya 3. Imeandikwa hivi. Ninawiwa na huzuni ninapofikiria hali yetu kama kundi. Bwana hajafunga mbingu kwa ajili yetu, bali hali yetu ya kurudi nyuma, hali yetu ya kurudi wapi? Nyuma, imetutenga na Mungu. Fikiria, labda umerudi nyuma katika maombi, umerudi nyuma katika kusoma neno la Mungu, katika kuomba msamaha, umerudi nyuma, umerudi nyuma katika utoaji. Yawezekana wewe mwenyewe ujichunguze. Dada White anasema amekuwa na huzuni, kiburi, tamaa, kupenda ulimwengu vinaishi ndani ya moyo bila hofu ya kuhukumiwa. Watu hawana nini? Hawana oga. Dhambi za kuficha zinakaa ndani yetu, na bado maoni ya jumla ni kwamba kanisa linanawiri na kwamba amani na kukua kiroho vimefika mipakani mwake. Dada White hapa alikuwa anaelezea kanisa lake aliyokuwa ndani la Waadventista wa siku ya saba. Anasema kiburi kimeingia, tamaa, kupenda ulimwengu. Anasema na hapo maoni ni kwamba mawazo wanasema pana, kanisa limefika mbali, wanahesabu idadi ya waumini wamekuwa wengi, hospitali zimejengwa, kanisa ni wengi, waimbaji. Lakini anasema dhambi za kuficha zimeingia ndani. Kanisa Eti nini? Kanisa limegeuka nyuma, halimfuati Kristo aliye kiongozi wake, linakwenda kwa kasi kuelekea Misri. Sijui kama hiki Kiswahili kinaeleweka. Eti limepiga mgongo, limepiga kisogo kwa Yesu, halimfuati tena Yesu. Lilikuwa linamfuata hivi, sasa limegeuka kwenda huku. Eti linaenda kwa kasi, haliendi pole pole, linaenda kwa kasi likienda wapi?
Naenda naenda haraka.
Misri. Chege, tumesoma walirudi kwa mioyo. Unadhani kanisa likirudi Misri linahama mahali lilikuwa linaabudia? Linaandika hapa nje kwa mabango waandike kwamba wanarudi Misri? Hakuna. Lakini ni mitindo ambayo inafanyika humo ndani, ni kuenda mbali na misingi ya neno la nani? La Mungu. Hapo nitasoma kitabu kingine na hapo nitakuwa nimevuka. Katika kitabu cha The Great Controversy, Pambano Kuu, Kiswahili ni 323, 322, Kiingereza ni chapter ya 21, 21, Kiingereza ni 285. Wanasema mfuate sana. Makanisa ya fahari hurembeshwa katika ufahari na hali ya juu kabisa. Hayo makanisa mnayaona siku hizi ambayo yamejengwa vizuri kabisa, wametumia pesa nyingi, yanajengwa kwenye mitaa maarufu ile ambayo iko sehemu za matajiri matajiri, wanayajenga hapo. Waabuduo wanavaa mavazi ya gharama kubwa na mavazi ya kimtindo yale ya fashion. Mchungaji mwenye karama ya juu hulipwa mshahara mkubwa na kuwaburudisha na kuwavuta watu. Hubiri lake ni lazima lisiguse dhambi za watu zinazopendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko pamoja? Wanaonyesha vile watu wanarudi Misri, sio lazima waende Egypt. Wanasema ni kujenga, wanajenga kwa hali ya juu. Wanasema watu wanavaa nguo za mtindo zote, hawachagui. Alafu mhubiri naye anakuwa na karama ya kuwavuta, lakini mahubiri yake yasifanye nini? Yasiguse dhambi. Anasema dhambi zinazopendwa sana, lakini lililofanywa laini lile hubiri na la kufurahisha masikio ya siku hizi. Kwa hiyo wenye dhambi wa kimtindo hujiandikisha kwenye vitabu vya kanisa, na wenye dhambi wa siku hizi wanajificha kwa kujidai kwamba ni wachaji wa Mungu. Sasa wanasema nimeokoka, mimi ni mtu wa Mungu, naabudia kanisa fulani. Kumbe Misri imekwisha kufanya nini? Kuingia. Kwa sababu ile mitindo, yale mafundisho yaliyo kinyume na neno la Mungu, na mnajua kwamba yameingia tena, ni mengi, ni mengi sana. Kwa hivyo Mungu, ndio maana nauliza, katika ile njia ya Misri ni hakuna amani. Mbona utateswa kule? Mbona shetani anakutafuta? Kwa hivyo ni vizuri watu wa Mungu wasichezee mahali kama hapo, sababu Misri ni pabaya. Misri ni kule kwenda katika njia isiyo ya kwenda mbinguni, bali ni njia ya kurudi nyuma. Upande wa mtu kibinafsi, kabla sijatoka hapo, mnaweza kuandika pia kitabu cha kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, Christ Object Lessons, ukurasa wa 242 Kiswahili. Wanasema kanisa linaongoka kwenda duniani kuliko dunia ndiyo iongoke iingie kanisani. Yaani kanisa isiri kugenda yihanisha itorero. Mstari wa kutenga watu wa Mungu na watu wa dunia umekwisha kufanya nini? Kuvutwa, umekwisha kutoka. Kwa hivyo watu wa Mungu ni vizuri tujihadhari, sababu makanisa mengi Ambayo yana Biblia mkononi, lakini matendo yao na imani zao na mafundisho yao yamesharudisha watu Misri. Ndiyo maana maandiko yamesema ya kwamba wamerudi Misri, tena wanaenda kwa kasi, wanaenda kwa kasi. Nataka nisome sasa upande wa mtu kibinafsi. Mtu naye anaweza kurudi Misri kivipi? Nataka nisome kwa hiki kitabu ni Testimonies volume 5 ukurasa wa 199, Kiingereza, French ni 62. Wameandika hivi: Ne pas s'aventurer sur le terrain de Satan, usichezee kwenye uwanja wa shetani. Usichezee kwenye uwanja wa shetani alafu uzani kwamba kuna usalama. Anasema des anges de Dieu garderont son peuple aussi longtemps qu'il marchera dans les sentiers du devoir. Malaika wa Mungu watalinda taifa lake endapo hawa watu watatembea katika njia za Mungu. Mais ceux qui s'aventurent délibérément sur le terrain de Satan n'ont pas l'assurance d'une telle protection. Lakini wale wanaozurura zurura kwenye uwanja wa shetani wasiwe na uhakika kwamba watakuwa na ulinzi wa Mungu.
Kitabu gani?